Meli kubwa imeingia katika bandari ya Mtwara ambayo imebeba viatilifu vya salfa takribani zaidi ya tani 5,000, na sasa hivi zoezi zima ambalo linafanyika hapa ni upakiwaji wa viatilifu hivi vya salfa, na baada ya hapo mchakato moja kwa moja utakuwa ni kwa ajili ya kuwafikia wakulima wale wazalishaji wa zao la korosho katika mikoa yote ambayo inazalisha zao hili la korosho ili kuweza kusaidia kulinda mikorosho yao na kupata bidhaa hii kwa ubora kabisa ili irahisishe katika zoezi zima la kupata soko bora la korosho kimataifa. Global TV tuko hapa kuhakikisha tunakuhabarisha zaidi kila kinachoendelea juu ya ujio wa meli hii na zoezi zima la upakiwaji wa viatilifu hivi.
Kwa majina naitwa Brigadier General Marco Elisha Gaguti, mkuu wa mkoa wa Mtwara. Nimekuja mchana wa leo kuhakiki pia zoezi linaloendelea la kushusha pembejeo hasa salfa ya unga, yakiwa ni mwendelezo wa maelekezo ya Mheshimiwa Rais kuhakikisha kwamba mikoa ambayo inalima zao la korosho inapatiwa ruzuku ya pembejeo, na mwaka huu kama ilivyofanya mwaka jana tumepata ruzuku ya pembejeo za korosho kwa wakulima wetu wa korosho. Na huu ni mwendelezo wa zoezi ambalo limeanza takriban miezi mitatu iliyopita, na mpaka sasa, kwanza nipende kutoa taarifa kwamba tushapokea pembejeo kwa maana madawa ya maji lita 1,470,000, takriban asilimia 80 ya mahitaji yote ambayo yapaswa kufanyika, na tuendelea kupokea mzigo. Kwa upande wa madawa ya unga au salfa ya unga tushapokea kilo 4,300,000, tani 4,300, na leo kama unavyoona meli inaendelea kushusha. Katika meli hii upo mzigo wa kilo 5,623,000 ambao tutaendelea kupokea. Kwa hiyo hapa ndiko ambako viuatilifu hivi vinapokelewa, kwa maana kilimo cha korosho kwa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mikoa yote inayolima. Kwa mkoa wa Mtwara tumeendelea kupokea na kuzigawanya kwa wakulima kama ilivyokusudiwa, kwa sababu kazi itakuwa zikafanywa kazi katika mashamba. Kama mkoa, kwa maana ya salfa ya unga katika kilo milioni 4 zilishapokelewa, kilo milioni 2,300,000 zilipokelewa katika mkoa wa Mtwara na kusambazwa katika halmashauri zote 9, kwa maana ya wilaya zote 5. Lakini kwa upande wa viuatilifu vya maji tulipata katika ule mgao tulipata lita 804,000 ambazo nazo tayari zimeshaanza kusambazwa katika maeneo yetu mbalimbali ya mkoa wa Mtwara. Tutaendelea kusimamia mapokezi ya mzigo uliofika leo, na tutaangalia bodi ya korosho ifanye mgao kama ilivyofanya ili uende maeneo mbalimbali ya Tanzania ambako inataka kwenda kutumika. Kama mkoa, sababu inashukia hapa, tutasimamia kuhakikisha kwamba baada ya tu kupokelewa na kuhakikiwa mzigo huu unaoshuka leo, basi usambazwe kwenye mikoa yote ambayo inapaswa kupata mgao huu wa pembejeo kama ambavyo Mheshimiwa Rais ameelekeza. Kwa mahususi kwa mkoa wa Mtwara, baada ya kupokea na kuhakikiwa, ni lazima hatua za haraka zichukuliwe kisha mzigo huu sasa unakwenda kwa wakulima kama ilivyokusudiwa. Rai yangu na wito wangu kule kwa watendaji kama mamlaka za wilaya na hasa kwenye kata ambako kuna zile kamati za pembejeo za kata na vijiji, mzigo huu au viuatilifu hivi vifike kama ilivyokusudiwa.
Ninaitwa Brigedia Jenerali mstaafu Alois Mwanjile, mwenyekiti wa bodi ya Korosho Tanzania. Leo tuko hapa bandari ya Mtwara tukishuhudia upakuaji wa salfa, moja kati ya viuatilifu muhimu sana kwenye kilimo chetu cha korosho. Kwa hiyo kwa niaba ya bodi ya korosho Tanzania na kwa niaba ya wakulima wa korosho Tanzania nichukue nafasi hii kuishukuru serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inayoongozwa na mama yetu Samia Suluhu Hassan kwa jitihada zake za kuhakikisha zao hili la kimkakati linapata viuatilifu hivi kwa wakati, na viuatilifu hivi maana yake vinakwenda kuongeza uzalishaji.
Mimi ni Ana Mbawala, mwenzangu ni Robert Asgard. Endelea kufuatilia Global TV Online. Kama ilivyo ada, unaweza kutupata zaidi kupitia mitandao yetu mbalimbali ya kijamii ikiwemo Instagram na Facebook. Tunatumia Global TV Online, Twitter ni Global Habari.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.